Kama pointi nyingine, kuwa katika hali ya utakaso, maisha ya utakatifu, maisha ya utakatifu. Tunaposimama kuimba hapa, kuna vitu viwili vinafanya kazi. Kuna huduma, kuna talanta, kuna kile kipaji, lakini pia kingine ambacho kiko kwenye kipaji ni maisha yako. Maisha yako. Unaposimama kuhudumu hapa, kinachokufanya usimame hapa ni hicho kipaji, una sauti nzuri. Lakini cha pili ni maisha yako. Kabla hujaja hapa, kinywa chako kimetamka nini huko? Unaishije na jirani yako? Kwenye smartphone yako wewe unaangalia vitu gani? Smartphone yako unapokuwa peke yako huwa unaangalia vitu gani? Wakati sisi hatupo. Unafanyaga nini gizani wakati uko peke yako? Hayo ndio. Yaani kama unayoyafanyaga gizani, unaweza ukaturuhusu tuyarushe kwenye skrini hapa. Tuangalie skrini, kwenye skrini hapa kanisani. Kama unaweza ukaturuhusu, basi wewe Mungu akubariki. Ila kama hauna huo ujasiri, una kazi ya kufanya. Unaposimama hapa, unasimama kwa sababu kipaji chako, lakini pia ili yale matokeo tuweze kuyaona, lazima maisha yako yawe yako sawa. Utakaso, maisha ya utakaso. Kuwa na mwenendo unaopatana na imani yako. Wakorintho wa pili 7:1, Wagalatia 5:25. Wakorintho wa pili 7:1, Wagalatia 5:25. Nilitaka kuendelea na kitu kingine lakini nasikia Roho ananizuia. Naomba tuishie hapa. Wastahili.